Tena mimi radhi kidogo leo nikifika hapa lazima niongee kidogo kiheshima. Siwezi kubwatuka kisanii, haiwezekani. Kama mkurugenzi, kuna wafanyakazi wenzangu humu ndani, kuna viongozi tumewalika, sasa siwezi kuja kiyoyo kisanii sana, lazima kidogo ni control temper. Nimekuja raundi ya pili. Kama mlivyoona documentary, tumeona namna gani Wasafi Festival imetoka mpaka imefika, na tuwaahidi mikoa ambayo tunaenda kwamba tumejipanga. Mwaka jana tulifanya mambo makubwa ya kuipa heshima nchi, basi mwaka huu nikupa na wasanii niwahakikishie kwamba wasanii wote wana uchungu na hasira kwelikweli ya kuhakikisha kwamba kwenye kila mkoa wanaupa heshima kwelikweli. Ruangwa tunaanza tarehe 14 mwezi huu wa 9, na niwahakikishie kwamba tumejipanga kwelikweli na mtegemeo tofauti. Mwaka jana tulifanya ulikuwa uchafu, sidhani kama tulifanya show kubwa mwaka jana. Yale mambo yaliyofanyika mwaka jana ulikuwa ni utoto. Kama mnadhani mwaka jana kulikuwa kuna show, mwaka huu ndio kuna show. Na show ya kwanza inaanzia Ruangwa tarehe 14 mwezi wa 9, na mgeni rasmi anakuwepo waziri wetu mkuu Dr. Kassim Majaliwa. Na kipekee ni washukuru wadau na makampuni mbalimbali ambao wameshirikiana na sisi, kuanza na serikali, tumeshirikiana na taasisi, makampuni na watu tofauti tofauti kwenye kutuwezesha. Serikali tuwashukuru sana, chama tukishukuru sana, tuwashukuru ndugu zetu wa Serengeti. Nikiwa kama balozi nasikia faraja ninapokuwa kila ninapoenda, familia yangu iko na mimi, tutakuwa tuna Serengeti kwenye kila mkoa tunaoenda. Kazi ni kwenu tu, lakini tutaenjoy, tutacheza muziki, kunywa tutakunywa, lazima unywe kwa kiwango. Tunashukuru sana Wasafi Bet kwa kuhakikisha kwamba kwenye kila mkoa tunaoenda watu wataendelea kubashiri na kushinda mamilioni kama mwaka jana. Mwaka jana kila mkoa watu walikuwa wanashinda kiasi cha fedha, mwaka huu tutakiongeza zaidi. Ukiacha ushindaji wa kawaida katika Wasafi Bet, kwenye kila mkoa mwaka huu tutakuwa tunatoa ushindi wa mkoa husika na tutaweka ushindi mzuri kweli kweli. Lakini mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya. Mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya, na pengine niwaambie tu, sije kusema hii nasemaga kwa watu wangu wa chini. Miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu natamani sana muisikilize na muitazame na wenye kamera mcapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndio ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Katika moja wa Wasafi Festival, niko katika shule fulani niliwaambia nitanunua siku moja Rolls Royce. Haiko imekaa pale inagaragara sasa hivi, inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kuwa tajiri namba 1 duniani. Mwaka huu natambulisha product yangu mpya. Sitoitaja product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini wathibitishie kwamba itakuwa ni product pendwa sana na itagombaniwa sana, na nawategemea mniunge mkono katika hiyo product. Itakuwa ni miongoni mwa wadhamini. Lakini pia mwaka huu nitatambulisha pia biashara yangu nyingine, itakuwa kubwa kidogo hiyo. Inashtusha kidogo ikitajwa, lakini nitaomba msishtuke, nitaomba mniunge mkono kijana mwenzenu kutoka mtaani, napambana ili kutimiza ndoto yangu. Nashukuru sana ndugu zangu wa Precision Air, wamekuwa na sisi miaka yote katika Wasafi Festival, na mwaka huu tuko nao tena.